Naam, karibu tena katika sehemu hii ya pili ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kukubali kuendelea kubaki nasi Morning Trumpet. Na hapa sasa naungana na Betty Omara kwa ajili ya mapitio ya magazeti, na baadaye kidogo tutakwenda katika mada yetu ya siku. Betty, habari ya asubuhi.
Nzuri, habari.
Uko sawa sawa?
Sawa sawa kabisa.
Nafurahi kukuona.
Nimefurahi pia kukuona, sijakuona siku mbili, tatu, mbili eh?
Nilikuwa katika mapumziko ya maradhi naweza kusema.
Hali ya hewa eh?
Hali ya hewa kidogo iliteteresha afya, lakini sasa tuko sawa sawa.
Vizuri sana. Karibu sana.
Nakushukuru. Na mtazamaji, baadaye kidogo tutakuwa katika mada yetu ya siku, na hoja kubwa tutaangazia tamasha la kemia. Unajua ulisoma kemia, Betty?
Kidogo sana kwa kweli.
Sasa hili ni tamasha ambalo limebuniwa na wanasayansi kwa kubwa, kwa maana ya wanataaluma wa kemia, kwa ajili ya kuhamasisha watoto kupenda somo hili. Kwa hiyo wanawaleta pamoja wanafunzi wa shule za msingi walio darasa la 6 na la 7 na wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili. Wanawaleta pamoja na wanafanya majaribio tofauti tofauti kama sehemu ya kuwaonesha kwamba somo la kemia linawezekana, ni rahisi na maisha yetu yote ni kemia.
Kweli.
Yani nyumbani kuna kemia, unajua unapoweka chumvi katika chakula ni aina fulani ya kemia,
Yeah. Hata ukichemsha maji vile.
hata kuchemsha maji ni kemia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuwahamasisha kulipenda somo hilo. Kwa kuna hilo tamasha linafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Sasa leo tutakuwa na mwandaaji wa tamasha hilo ambaye ni Daktari Clemence Mgina. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa chama cha wanakemia au chama cha wakemia. Tutalizungumza tamasha hilo kwa ufupi kuhusiana na nini kitakachojiri huko. Hayo ni ya baadaye katika mada yetu ya siku. Sawa. Sasa tutakwenda katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika magazeti tulionayo.
Sawa kabisa.
Mimi nina gazeti la Tanzania Fikra Yakinifu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Champion na pia gazeti la Mwanaspoti.
Na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Bingwa.
Karibu.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, nyumba 10 zachomwa moto, amri ya serikali, vimo pia mifugo, mazao, waathirika watoa ya moyoni, DC aweka wazi sababu kufanya hivyo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Haya. Watoto wenye migongo wazi wamliza waziri, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tunaona hapo katika habari picha ni baadhi ya wananchi na wenye ulemavu wa mgongo wazi na vichwa vikubwa wakiandamana katika maadhimisho ya kitaifa ya mtoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi jijini Dodoma siku ya jana. Mvua ya upepo yaacha majanga, habari ni katika ukurasa wa pili. Waziri Lukuvi atangaza neema, waliomuua Khashoggi kukabiliwa na sheria. Ripoti MV Nyerere, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea ripoti hiyo ya uchunguzi wa kivuko cha MV Nyerere, lakini pia watumiaji wa vyombo vya moto hususan magari na pikipiki Zanzibar wamelalamikia uhaba wa mafuta. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa mwisho, Aussems asema mtazidi kuipenda Simba, afunguka kiwango cha Chama kilivyonogesha ushindi wa bao 5-1. Stars kwenda Lesotho, Afrika Kusini. Alonso afurahia kubakia Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa 30. Katika habari picha ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, tunaona ni mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane kulia akiifungia timu yake bao la 4 katika dakika ya 80 dhidi ya Red Star Belgrade kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya juzi usiku. Na kwenye uwanja wa Anfield, Liverpool ilishinda mabao 4-0.
Na liangazia sasa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Ijumaa ya leo. Kubwa lilopewa uzito katika ukurasa mbele ni habari kuhusiana na dawa za kulevya zatikisa shirika la posta nchini. Kigogo aliyetoweka adaiwa kumtegea Posta Master heroin na bangi ili afukuzwe.
Uliona katika mitandao ya kijamii kuna taarifa ilikuwa inasambaa beti kwamba anatafutwa mmoja kati ya maafisa wa posta na alikuwa hajaonekana ofisini kwa wiki nzima na nyumbani. Kwa sasa anaitwa katika kikao cha nidhamu kupitia magazeti
Bala.
kwamba popote alipo ajitokeze. Sasa imebainika kwamba alitoweka baada ya kuwa amemwekea au amemtegea Posta Master heroin na bangi ili afukuzwe. Kwa hivyo inavyosemekana kuna taarifa ambazo zimepatikana katika vyanzo vya kuaminika kwa mujibu wa gazeti hili la Mtanzania.
Okay.
Bosi apimwa mkojo, kamera za ulinzi zadaiwa kuchezewa. Haya. TAKUKURU kumhoji tena Seth wa IPTL, habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4, na waziri aikosoa TRA, habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Huu ni waziri wa kilimo. Sheria ya mafuta na gesi imekiukwa, hii ni kauli ya Zitto Kabwe katika ukurasa wa 2, habari hii ipo kwa kina. Na kidokezo kingine katika habari za kimataifa, mrithi wa ufalme wa Saudia avunja ukimya mauaji ya Khashoggi, habari kamili katika ukurasa wa 19. Ni hayo. Na katika ukurasa wa mwisho, SARS kuipigia kambi Lesotho, Afrika Kusini, habari kamili ni katika ukurasa huo mwisho. Na Mobetto kuishangaza Marekani, ukurasa wa 21, habari hiyo ipo kwa kina. Mbelgiji wa Simba akubali kazi ya Salamba, ukurasa wa 22, hayo yapo kwa kina. Naam, ni hayo kwa ufupi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ripoti maalum TRA sasa ya washa moto Kariakoo, habari ni katika ukurasa wa pili. Ripoti ya MV Nyerere yatua kwa Majaliwa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Seti wa IPTL aitwa tena TAKUKURU. TAKUKURU imeomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumchukua mshtakiwa ambaye ni mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power IPTL Harbinder Sethi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Katika habari picha hapo tunaona ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea ripoti ya kamati iliyoundwa na serikali kuchunguza ajali ya kivuko cha MV Nyerere kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali George Waitara kwenye makazi ya Waziri Mkuu jijini Dar es Salaam siku ya jana. Lukuvi awapa ekari 2 kila mtu aliyenyimwa ardhi hai. Habari ni katika ukurasa wa 3. 6 washikiliwa mauaji ya polisi wawili Kigoma. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Tanzania ya paa FIFA. Tuna kikosi bora, asema Aussems. Mtibwa Sugar yafa Shinyanga. Wema akiri kosa aomba radhi. Naisubiri Yanga kwa hamu, asema Matola. Na katika habari picha hapo tunaona ni mshambuliaji wa Simba John Bocco kushoto akimtokea beki wa Lions FC Hans Masud wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam juzi, na Simba ilishinda kwa bao 5-1. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Vigogo Chadema CUF watoa siri ya hamahama. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa kwanza, kiendelea katika ukurasa wa 4 ni gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa uzito. Ripoti ya ajali ya MV Nyerere yatua kwa waziri mkuu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Na usafirishaji wa mirungi watikisa Moshi. Naona mirungi iko ndani ya mabegi kabisa kama vile nguo hivi namna hii. Haya, waliofutia matokeo wapasua mtihani wa darasa la 7. Unajua kupasua mtihani? Sio kwa kwamba umepasua bahasha ya mtihani kama umeuiba. Yaani hiyo kwamba hawa jamaa licha ya kufutiwa matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka huu kwa tuhuma za udanganyifu, wanafunzi waliorudia mtihani huo mikoa ya Dar es Salaam mwanzo wamefaulu vizuri. Kwa hiyo wamepasua.
Vizuri sana.
Shein akumbusha JK alivyotatua kero ya mafuta Zanzibar. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Na Lukuvi azuia kaya 78 kuhamishwa huko Hai. Na polisi kumwachilia mmoja aliyebaki kutekwa Mo Dewji. Na sababu tatu Stars kuweka kambi nje zimeelezwa pia. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho. Stars kutumia shilingi milioni 350 kwa Lesotho. Habari kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Hiki ndicho kinachovuruga Alliance ni habari pia katika ukurasa huu wa 36 gazeti la Mwananchi.
Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, uchunguzi moka la moto, polisi sasa warushiana mpira. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kimenuka CCM, habari ni katika ukurasa wa 5. Madudu yaibuka TRA, wajanja waingilia mfumo wa ulipaji kodi, habari ni katika ukurasa wa 4. Madini ya risasi yawaweka hatarini watoto milioni 857, habari ni katika ukurasa wa 3. THRDC yalaani kuuawa kwa polisi, na Majaliwa apokea ripoti MV Nyerere, na waliodaiwa kumuua Khashoggi watajwa. Habari ni katika ukurasa wa 13. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, Tanzania ya paa FIFA, wakatamiwa hoi, Yanga yajipigia tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Taifa Stars kujichimbia bondeni siku 10, na Wema Sepetu omba radhi. Katika habari picha tunaona mlinda mlango wa KMC Juma Kaseja akiwania mpira wa juu mbele ya wachezaji wa Yanga wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliopigwa jana kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na Yanga ilishinda bao 1-0.
Oho. Gazeti la Champion limeandika Yanga hii kambali yashusha Simba, Vitoto amliza Kaseja. Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Champion. Na kauli ya Zahera ni kwamba nini Chirwa naleta bonge la striker. Haya, Amunike afichua siri ajibu kutoitwa Taifa Stars, na Simba Sports Club waweka rekodi ya nguvu taifa. Habari hizi kwa kina ndani ya gazeti la Champion. Mabao ya Okwi Chama ya Mponza Kichuya, na katika ukurasa wa mwisho mabao ya Aubameyang yamdhalilisha Sanchez, na Mourinho funga mdomo wako. Hii ni kauli ya nani? Mabosi wamemwambia hiyo. Na Man United muuzeni huyo Pogba amefulia, mfulie. Haya, ni hayo kwa ufupi ndani ya gazeti la Champion, utapata kwa kina.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mbelgiji humwambii kitu kwa Chama, aanza kupigia hesabu ligi ya mabingwa Afrika. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Huyo ndiye Mo Salah tunayemfahamu. Habari ni katika ukurasa wa 22. Fei Toto aamsha shangwe Yanga, atupia bao la usiku KMC kilala bao 1-0. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Matajiri Man United wamjia juu Mourinho. Habari ni katika ukurasa wa 23. Du, El Clasico bila Messi na Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa 10. Serikali yajitosa Mazima Stars, Pluijm arudi Singida United kibabe. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho, anajuta Malcolm ajutia maamuzi ya kujiunga na Barca, aikumbuka Roma. Habari ni katika ukurasa wa 22. Matajiri Man United wamjia juu Mourinho, Alex Sandro kutua Man City. Huyu ndiye Salah tunayemfahamu. Pochettino ashangazwa na Spurs. Na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, lakini pia habari nyingine, kesi kupigwa panga Milan. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Bingwa.
Haya, mimi nimalize na gazeti la Mwanaspoti kwa ufupi. Mbelgiji ashusha jeshi CAF, na ratiba ya Jumapili EPL ni kwamba Jumapili ni Man United dhidi ya Everton saa 1 usiku. Fei Toto aibeba Yanga kibabe, yaanza na beki Kisiki Rwanda. Ukurasa wa 3 habari hii ipo kwa kina. Stars ya panga mauaji Lesotho. Habari hii kwa kina ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Noma sana, mabosi Man United wampiga kufuri Mourinho huyu. Zahera anasema Zahera apeleka TP Mazembe ni wapi? Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na mwisho katika ukurasa wa mwisho wameliwa Aubameyang alivyomfunika vibaya Sanchez. Ni hayo.
Katika gazeti la Mwanaspoti. Na tumefikia mwisho wa mapitio wa magazeti, nikushukuru sana. Nimekuwa na gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu, gazeti la Mwananchi, Champion na gazeti la Mwanaspoti. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuja katika mada yetu ya siku ambapo tutaangazia tamasha la kemia na nafasi yake kukuza vipaji vya kemia tunapoitizama Tanzania ya viwanda. Beti, nakushukuru. Baadaye tutakuwa katika live entertainment, atakuja hapa Hamis Tembo. Ndio taarifa nilionayo.